Sasa kazi tulionayo kwa sasa ni maandalizi ya dira ya 2050, dira ya miaka mingine 25 kuanzia mwakani. Hapa tunapaswa kuwashirikisha Watanzania wote, na moja ya njia ya kuwashirikisha Watanzania wote ni kutumia uwakilishi ulio sahihi. Makundi yote yashiriki, taasisi zote zishiriki, na tukifanya hivi tutakuwa tunawagusa Watanzania wote kuanzia ngazi za vijiji, ngazi za kata, ngazi za wilaya na mpaka ngazi ya mkoa. Tuko leo tunaitafuta Tanzania ya namna gani kesho. Kwa hiyo mchango wenu wa mawazo ni mchango muhimu sana. Vinginevyo tungesema secretariat mjifungie ndani, mtuambie Tanzania ya kesho ikoje. Lakini huo sio utaratibu, kwa sababu Tanzania hii sio ya secretariat peke yao. Tanzania hii ni ya kwetu sote, kuanzia ngazi za vitongoji mpaka ngazi ya taifa. Kila mmoja akitoa mchango, tunakuwa na taifa ambalo wananchi wake wamesema wanataka liweje miaka 25 ijayo.
Kutoa mawazo, kutoa ushauri na baadaye kufikia maamuzi ambayo sote tutalazimika kuwajibika kusimamia hayo maamuzi, wale wanaoongoza na wale wanaoongozwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo yote yametoka hapa kwamba tunataka Tanzania yetu iliyo bora, tunahitaji kila mmoja awajibike, anayeongoza na asiye na yule anayeongozwa.
Na ili tujenge nchi yetu, mwanasiasa ndo anayeamua kila kitu, kila kitu. Na kama ndivyo, maeneo yanayohitaji taaluma tuache taaluma zifanye kazi, maeneo yanayohitaji politics tufanye politics, ili tujenge Rukwa yetu kwa usalama na maendeleo zaidi.
Lakini ninategemea pia Tanzania ambayo itawekeza zaidi katika kufanya tafiti na kuwekeza katika maendeleo. Through tafiti na ubunifu tunaweza sasa kuanza kuwa na vitu vyetu ambavyo vimezalishwa na sisi wenyewe. Ukiangalia tukizungumza kwenda kwenye viwanda, teknolojia zote tunazifuata nje. Ni matamanio yangu tunapoelekea huko, basi baadhi ya teknolojia ziwe za kwetu, za Watanzania.
Mimi matarajio yangu ya kesho ni kuona tunafuga ng'ombe wachache wenye tija.
Kwa hiyo nilikuwa natamani jambo hilo kwenye miradi yote ambayo tumeiwekeza kwenye uzalishaji, basi tuwe na mikakati ya kupandisha thamani kwenye maeneo yale yale ambayo miradi hiyo inako.
Ningependa kuona Tanzania ya kesho ikiwa katika taasisi zote za Tanzania kukiwa hakuna rushwa kabisa.
Sana kuona serikali inalipa kipaumbele swala la upangaji wa miji.
Naomba na ningependa kwenye shule ya msingi tuwe na masomo matatu tu, tuwaweke vizuri watoto wetu. Kiswahili kwa maana ya lugha ya taifa ambayo na sisi tunataka tuikuze iwe ya kimataifa. Cha pili Kiingereza kwa maana ya kuwasiliana nani na wenzetu duniani. Lakini tatu ni somo lile la hesabu, sijui inaitwaje kwa nani, kwa lugha za kwa nani, kwa msingi sijui ni hisabati, sijui hesabu, wataalamu mpo. Masomo matatu tu.
Kwa sababu tuna NFRA na ndio soko la kwanza kwa wakulima Tanzania nzima. Wakinunua mazao kwa mfano mahindi, wanahifadhi kwenye vihenge, baadaye wao ndio wanatafuta masoko nje ya nchi. Na sasa hivi tunaona tuna soko nchi ya Zambia, lakini pia hata majirani zetu wa Kongo. Kwa hiyo tunaomba kwa vile vihenge vyao, kama kuna uwezekano wasitoe mahindi wakapeleka nje, watengeneze viwanda pia vya kuchakata mahindi humu ndani ya Tanzania, ndani ya nchi.
Ningetamani 2050, kwa maana ya miaka 25 inayokuja, Watanzania kwa kiasi kikubwa tuhame kutoka kwenye utegemezi wa, mfano nazungumzia mkaa au miti kama sehemu ya nishati au chanzo cha nishati, walau tuhame tuende kwenye matumizi ya gesi. Ningependekeza kifanyike ni kupunguza gharama za gesi. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Badala ya ule mtungi unaojazwa 60,000, walau hata ukawa unajazwa 15,000 au 20,000, itapunguza presha kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana kwenye misitu yetu ya hifadhi.